Hello Mr. Jacobo.
Halo mkuu, habari? Ndiyo.
Salama salama, za kwako?
Salama kabisa ise.
Yes, shukrani pia kwa kuweza kuungana na mimi bwana leo. Naomba ni share, kuna screen ambayo nimeiandaa. Naomba niweze kushare tukiendelea kukaribisha na wengine pia.
Ndiyo. Ah, hamna shida. Asante sana.
Naomba tualike na wengine, ngoja tualike na wengine kwenye magrupu hapa. Naona wanauliza kama tuko hewani.
Ah, hamna shida, tunaweza kuwasubiri tu, hamna.
Sawa sawa. Okay, Mr. Kelvin Lewis, karibu sana. Ningeomba kama una watu wengine Mr. Kevin Lewis, naomba uweze kuwatumia linki pia. Kama una magrupu WhatsApp, naomba watumie baadhi ya watu linki. Tuna kama dakika 2 tuweze kuanza webinar yetu ili pia waweze kujiunga na sisi katika webinar leo. Tuna kama dakika 2, saa 4 na dakika 14 tunaanza webinar. Kwa kama una marafiki, naomba ujaribu kushare nao pia linki ambayo umetumia kuweza kujoin kwenye webinar siku ya leo.
Sawa kiongozi, hamna shida.
Shukrani sana.
Na tubakiwa na dakika moja tuweze kuanza. Na muda wetu umefika, naomba niweze kuanza kwenye webinar. Na kwanza kabisa ningependa kukaribisha wewe ambaye umeweza kuungana na sisi katika webinar siku ya leo, na ni bahati iliyoje kwamba tunaanza session mpya ya maandalizi ya masomo yetu ya YouTube kwa kipindi ambacho tutakuwa tunakiita ni Akili Tano za Ushindi. Na siku ya leo tumepata ugeni katika kipindi hichi, session ambayo tunaanza siku ya leo, na tutakuwa na mgeni ambaye ataenda kutusaidia, kutuelimisha, kutupa akili hizi tano ambazo na imani zitatusaidia katika maisha yetu. Na katika session hii ya Akili Tano za Ushindi itakuwa ni session ambayo sana sana inahusu kuweza kuwasaidia watu katika nyanja ya biashara na ujasiriamali. Kwa hiyo kwa sasa hivi ningependa kumkaribisha mgeni wetu ambaye ndo mhusika katika hii session yetu ya Akili Tano za Ushindi, na kutakuwa kuna maswali. Akili Tano za Ushindi ni kwa sababu kutakuwa kuna maswali matano ambayo yanabase katika nyanja ya biashara na ujasiriamali, ambayo tutakuwa tunamuuliza mhusika ambaye tunasema ni mgeni wetu, ambaye tutakuwa tumemkaribisha katika webinar. Atakuwa anaulizwa maswali na vile vile atajibu, na katika kujibu yale maswali ndo atakuwa ni msaada kwetu katika mambo ambayo tunafanywa hasa katika biashara na ujasiriamali. Hivyo bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mgeni wetu aweze kujitambulisha, aweze kusema yeye ni nani, anajishughulisha na nini, alafu baada pale tutaingia katika maswali ambayo tutamuuliza aweze kutusaidia katika siku ya leo katika session yetu ya Akili Tano za Ushindi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jacob Mushi, ni mwandishi wa vitabu, kocha wa maisha pamoja na mjasiriamali. Na kwenye ujasiriamali nimejihusisha zaidi katika kuwasaidia watu kutumia mtandao wa intaneti kwa ajili ya kukuza biashara zao au kukuza zile brandi zao walizonazo na kuwafikia watu wengi zaidi zaidi kuliko njia za kawaida. Ninashukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee ya hizi akili tano za ushindi ambazo tutakwenda kushirikishana kwa ajili ya kuweza kugawana haya maarifa ili tuweze kusonga mbele zaidi na kufikia mafanikio, hasa hasa tuweze kutimiza zile ndoto kubwa ambazo tulizonazo. Asante sana Kocha Lazaro.
Shukrani sana Kocha Jacobo, na sisi tunafurahi sana kuweza kuwa na sisi katika session ya leo ambayo ndo tumeianza kabisa upya. Na bila kupoteza muda, ningependa tuweze kuanza na maswali yetu matano ambayo yatakuwa yanahusika katika session yetu ya Akili Tano za Ushindi. Na swali la kwanza kabisa ambalo ningependa kwenda kuuliza ni swali ambalo najua ni watu wengi sana wanauliza, haswa vijana. Wamekuwa wakiuliza swali hili swali, na muda mwingine unakuta kwamba wengi wao wanashindwa kuweza kupata majibu sahihi. Swali letu la kwanza ambalo tungependa uweze kutusaidia, uweze kutuelimisha pia kutokana na experience uliokuwa nayo katika shughuli ambazo unazifanya, ni swali ambalo linasema kwamba ni kitu gani muhimu kukizingatia unapotaka kuanza biashara, kwamba kijana anapotaka kuweza kuanza biashara ni vitu gani muhimu ambavyo anapaswa kuweza kuvizingatia. Hebu naomba tuweze kushirikisha katika swali letu la kwanza.
Asante sana. Muhimu ambavyo kijana anatakiwa avizingatie anapotaka kuanza biashara. Kwanza tupo kwenye ulimwengu ambao ni wa tofauti kidogo, haijalishi una wazo zuri sana la biashara ulilonalo au una kitu kizuri sana ambacho unataka kukifanya. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukijue ni ukitambue vizuri kile kitu ambacho unataka kukifanya.
Ndio.
Yaani kama kabla ya kuingia kwenye biashara, tunaamini kwamba biashara ni kutatua matatizo ya watu.
Ndio.
Tumekuwa na falsafa hii ambayo tunaenda nayo kwamba biashara au unapotaka kufanya biashara unatakiwa ujue kwamba hiyo biashara yako inatatua tatizo gani. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye biashara au ile biashara ambayo umechagua kuifanya, kwanza kitu cha kwanza unatakiwa ujue, je, ni tatizo gani naenda kutatua? Ni namna gani naenda kuyarahisisha maisha ya watu kwa kupitia hii biashara ninayokwenda kuifanya. Kwa sababu kabla hujajua hivyo, kama ukiingia bila kujua hivyo, maanake utakuwa hujui nini unaenda kufanya, na inaweza ikakuletea wewe kwenye kwenda kushindwa au kufeli kwenye kile ambacho unakifanya.
Ndio.
Kwa ukiweza kutambua ni tatizo gani unalitatua na ukalitatua kwa undani zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, itakuwa ni njia ya kwanza ya kukuwezesha wewe kufikia mafanikio. Kitu cha pili, usiishie tu kutambua ni aina gani ya tatizo unakwenda kulitatua, lazima ujue lile tatizo ni liko kwa wakina nani, ni watu wa aina gani.
Ndio. Ndio.
Ukishawaelewa wale watu ni wa aina gani ambao unaenda kuwatatua, ni tunasema sasa ni kama wale wateja wako sasa, au wateja wako ni watu wa aina gani, ni wakina nani, wanaopatikanaje, unawapataje wale watu, kama kuwafikia ziko njia mbalimbali. Sasa unaenda kulitatua ni la wazee ambao hawajui kutumia smartphone.
Ndio.
Hauwezi kufocus kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unajua kabisa labda kwenye mitandao ya kijamii hakutakuwa na wazee, au unaweza ukafocus kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu unajua kwenye mitandao ya kijamii kutakuwa kuna watoto ambao au vijana ambao wana wazee wenye matatizo fulani. Kwa hiyo nikitumia mitandao ya kijamii nitawafikia hawa vijana, hawa vijana watanikutanisha na wale wazee wao ambao labda wana matatizo fulani fulani. Kwa hiyo kikubwa, ukishatambua tatizo, ukawatambua wale watu ambao unataka kuwatatulia matatizo yao, ukajua wako wapi, unawafikiaje, utatumia njia gani rahisi ya kuwafikia, inakurahisishia wewe zaidi kwenda kulifanya vizuri lile wazo lako au ile biashara yako na ukafikia mafanikio au ukafika mbali zaidi kulingana na maono ambayo uko nayo.
Ndio. Ndio. Umeongea vitu vizito sana katika
Ndio, nadhani nitakuwa nimelijibu kwa kiasi hili swali la kwanza.
Ndio. Kuna vitu ambavyo nimejifunza vikubwa sana na katika kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua kwamba ni tatizo gani ambalo unaenda kulisolve kabla kuweza kuanza biashara. Hicho ni kitu ambacho nimejifunza katika majibu ambayo umeweza kutupatia, kitu ambacho umeweza kutufundisha pia. Lakini swali letu la pili katika Akili Tano za Ushindi, ningependa kuuliza pia au uweze kutusaidia kutuelimisha kwamba ni kwa nini asilimia kubwa sana wa vijana wanafeli katika biashara ambazo wanazianzisha. Kuna vijana wengi sana ambao kwa sasa hivi wanaanza biashara, lakini unakuta haifiki mwaka mmoja yule kijana biashara yake imekufa, au haifiki hata miezi mitano, wengine unakuta kwamba wanasema mtaji umeisha. Sasa ni kwa nini asilimia kubwa sana vijana wanafeli katika hizi biashara ambazo wanazianzisha? Hebu kochi Jacob Mushi, naomba utusaidie katika hili. Tumsaidie kijana ambaye unakuta kwamba kila biashara ambaye anaanzisha inakufa, kila biashara ambaye anaanzisha inakufa, na mwisho wa siku anashindwa kuweza kutimiza malengo aliyokuwa nayo kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Tunamsaidiaje huyu kijana? Ni kwa sababu gani unakuta kwamba asilimia kubwa sana vijana wanafeli katika biashara ambazo wanazianzisha? Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Katika mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi wanafeli kwenye biashara, nimekuwa ninawasaidia watu wengi nikiwashauri, wengi wanakuja na matatizo mbalimbali ambayo yanawasababisha. Mtu anakuambia labda nimeanzisha biashara fulani nimeshindwa, nimeanzisha kitu fulani nimeshindwa. Huwa sababu kuu nyingi ambazo unakuta zinawasumbua watu wengi ni kukosa maono makubwa.
Ndio.
Unakuta labda mtu hajui ni kwa nini anafanya kile anachokifanya. Yaani unaweza ukakuta unamuuliza mtu, okay, unafanya biashara ya nguo, kwa nini unafanya biashara ya nguo? Unakuta mtu hana jibu sahihi au hana uelekeo, hawezi kukujibu kwa nini anafanya.
Ndio.
Sasa utakuta yeye anafanya labda ili apate hela, lakini kweli ni kwamba kama utakuwa unafanya tu ili upate hela, maana yake ukiweza unatakiwa kidogo mtu ajitofautishe kwenye ile kufanya tu ili upate hela, itakuwa inakupa nguvu ya kukusukuma zaidi ili uweze kufika mbali, au ili unapokaribia kukumbana na changamoto za kukurudisha nyuma uweze kusimama tena na kuendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa kitu cha kwanza na kinachosababisha watu washindwe kufanya au washindwe kuwafeli kwenye biashara ambazo wanazifanya ni kutokujua kwa nini wanafanya. Kitu cha pili ni kukosa maono makubwa. Yaani kwamba unakuta mtu anafanya tu, ukimuuliza miaka 10 ijayo unataka kufika wapi, unataka hii biashara hii imekufikisha wapi, hajui.
Ndio.
Yeye anachoangalia, anaangalia tu zile zinazozipata kwa siku zilizoko hapo mbele yake. Kwa mtu anakuta hana picha kubwa kwenye kile anachokifanya. Unafanya tu biashara, lakini sio biashara ambayo una uhakika ya kuifanya miaka 10 ijayo. Ni biashara ambayo unafanya tu ili siku ziende upate ule wanasema ili upate mkono uende kinywani.
Ndio.
Sasa kama utakuwa unafanya ili mkono uende kinywani, utakuwa unabaki pale pale. Kingine ni kufuata mkumbo. Kufuata mkumbo mtara sio kwa sababu ana passion nayo au ana kitu kinamsukuma ndani yake. Anafanya tu biashara kwa sababu ameona watu wengi wanafanya au ni kitu fulani ambacho kimewanufaisha watu wengi. Labda imesikika biashara fulani imekuja ni maarufu maarufu, watu wanafanya, watu wanajiunga, watu wanafanya, na yeye ukifanya kwa kufuata mkumbo utafeli, kwa sababu kilichokuwa kinakupeleka kule hakitoki ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku utafanya na hasara itakuja kufikia wapi?
Ndio.
Kwamba utakosa mwelekeo, alafu utajikuta tena unaanza kufanya kitu kingine ambacho mwanzoni wala ulikuwa hujakipanga. Nadhani nitakuwa nimejibu pia swali hilo.
Yeah, no, umetujibu vizuri sana katika swali hili.
Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho pia nimekiona umekisisitiza, kuna kitu kimoja ambacho umekiongelea kuhusu kufuata mkumbo. Na nadhani hili ni kitu ambacho vijana wengi sana tunafeli kwa sababu tunafuata biashara ambazo zinakuwa kwenye trend. Umefungua kitu moja ambacho ni kizuri sana. Wengi tunafuata biashara ambazo ziko kwenye trend, biashara ambazo zinasifika kwa wakati huu, lakini hatuna future kama unavyosema kwamba mtu haangalii kwa baadaye kwa biashara ambayo anaifanya. Ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana umekisisitiza hapo. Lakini sasa wanatakiwa kuzingatia nini hasa? Mtu sawa, labda ameshajua kwamba kwa sababu gani anafeli katika biashara ambazo anazianzisha. Mtu ameshajua kwamba ni kitu gani ambacho ni muhimu kukizingatia anapoanza biashara. Lakini je, labda mtu akisema kwamba Coach Jacob, naomba uweze kuniambia ni kitu gani ambacho muhimu sana sana nataka niweze kukishikilia kusudi niweze kusonga mbele katika biashara. Kitu gani ambacho muhimu nataka niweze kukumbatia katika nikianza biashara ili niweze kusonga mbele zaidi. Sasa unaweza kumwambia huyu mtu ni kitu gani ambacho anataka kuzingatia sana sana, ukiachana vitu vyote ambavyo umemwambia, lakini kitu gani ambacho ni cha msingi sana sana ambacho anataka kukizingatia katika biashara?
Aha. Okay, kitu cha msingi au kitu ambacho naweza nikasema mtu anapaswa kukizingatia ni kuhakikisha unakifahamu kile unachokifanya vizuri sana kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani kama wakiletwa watu 10 wanaofanya kile kitu unachokifanya wewe, alafu wakaambiwa wajieleze au waeleze, basi wewe uhakikishe una information ambazo wale wenzako hawana, na sio una information tu, yani kwamba umeingia chini zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Ndio. Ndio.
Wewe una taarifa za kutosha kiasi kwamba watu watakutafuta wewe kwa sababu una kitu kingine, una kitu cha kipekee. Sababu kinachomfanya mtu akutafute aamue kufanya na wewe ni kwa sababu anaona kuna kitu fulani cha kipekee ambacho kiko nacho. Kwa sababu umeanza biashara leo na hamna biashara mpya unaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa biashara yote ile ambayo utakuwa unaifanya, kama kuna wengine wanaifanya, basi kitu cha kwanza ambacho kitakuwezesha wewe ili hudumu kwa muda mrefu njiani, kuhakikisha kwamba unafanya kwa namna yoyote ile, unahakikisha wewe unafahamu kwa undani kuliko mtu mwingine yoyote. Yaani kwamba wewe una taarifa ambazo wanasema ndo zile siri za biashara. Sasa zile siri za biashara basi ni vitu ambavyo wewe unavijua, watu wengine hawavijui. Umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini haimaanishi Kuna zile siri ambazo hauwezi kuzishare kwa kila mtu, kwa sababu ndo siri ambazo zinakuweka wewe uendelee kubaki imara siku zote. Utakuwa unashare vile ambavyo unafaa kushare, lakini zile siri, vile vitu imara, vile vitu ambavyo ni strong, ambavyo mtu mwingine hata akijaribu kuvifanya hawezi, kwa sababu vinakuwa vinatoka ndani yako. Vile ndo unatakiwa uwe navyo wewe. Uhakikishe una taarifa za kutosha, yaani kwamba wewe uwe una information, uwe zaidi ya Google ambavyo inavyokuwa imekuuliza kitu fulani kinachohusiana na kile unachokifanya, basi wewe wa kwanza, wewe una majibu kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo itakuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vitakuwezesha uendelee kudumu na kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kila siku unatakiwa uwe ni mfuatiliaji wa kile kitu chako au ile biashara yako kuliko mtu mwingine. Kwa mfano tunapoona watu wanavyofuatilia mpira, unakuta mtu sio mchezaji wa mpira, sio hamiliki klabu ya mpira, hana tisheti wala sio hana kampuni ya kutoa tisheti wala viatu wala bidhaa yoyote ya kwenye mpira, anafahamu mpira kuliko hata.
Mbona mtandao unasumbua kidogo. Mtandao unatusumbua kidogo.
Halo?
Na Coach Jacob, unaona mtandao unasumbua kidogo.
Naona na mtandao kwangu kidogo umeyumba. Nilikuwa nasema kwamba nilikuwa natoa mfano wa mtu anafuatilia mpira, alafu unakuta yeye hana chochote kinachohusiana na mpira anachokifanya, hana hata uwanja pale kijijini kwake au pale mtaani kwake ambao unaonyesha mpira, lakini anaujua mpira kuliko hata, unaweza kusema kuliko hata kocha au kuliko hata watangazaji.
Okay. Ndio. Sawa. Ndio.
Anaweza akatabiri, akabeti, alafu akashinda. Umeelewa?
Ndio.
Sasa kama ile spirit alionayo mtu wa aina hiyo kwenye mpira, ndio spirit ambayo unatakiwa mtu uwe nayo kwenye biashara yako. Yaani kwamba wewe uwe unaifahamu biashara yako kwa namna hiyo, kwa kiasi hicho. Hiyo ni mojawapo pia ya kitu ambacho kitakuwezesha wewe uweze kufika mbali sana, kwa sababu utakuwa umekivaa kile kitu kimetoka ndani ya moyo wako. Nadhani itakuwa pia nimelijibu swali hilo kwa kiasi fulani.
Naona umelijibu vizuri sana, na kuna vitu vingi sana ambavyo pia nimeweza kujifunza hapo.
Ndio.
Tukiachana nayo maswali matatu, kuna nadhani maswali mengine ambayo yamebaki, kuna maswali mawili ambayo yamebaki, lakini swali la nne linasema kwamba ni kosa gani kubwa ambalo umesha kulifanya katika biashara ambazo umesha kuzifanya na unapenda pia mtu mwingine asifanye kosa hilo katika biashara ambayo anaifanya. Pia kosa gani sana sana, kwa sababu najua una experience, umeshafanya biashara nyingi sana, na nikikumbuka kwa nyuma tumeshafanya biashara pia kwa pamoja nyingi sana. Kwa hiyo hebu nataka ushare experience na wanaakili ya ushindi kwamba ni makosa gani ambayo uliyafanya kipindi cha nyuma na unapenda pia wenyewe wasiyafanye katika biashara ambazo wanazifanya. Karibu sana.
Aha, nashukuru sana. Kwanza katika mojawapo ya vitu ambavyo nakumbuka nilishawahi kujaribu kufanya biashara za aina mbalimbali pia, na mojawapo ya vitu ambavyo nilikuwa nakumbuka ni makosa, au naweza nikasema nilikosea kufanya vitu kwa sababu ni labda nina shida ya pesa, ndio unajikuta ninafanya lakini kile kitu hakitoki nguvu, sina ile spirit ambayo inanisukuma ndani, lakini kitu pekee ambacho kinanisukuma labda ni matatizo ya au ni shida ya pesa.
Ndio.
Kwa sasa unajikuta unafanya, unapata hela, Lakini hamna kitu kingine kinachokusukuma uendelee mbele zaidi ni ile hela. Mwisho wa siku nafika mahali, mbona hichi kitu sikipendi?
Mm. Mm.
Sithubutu hichi kitu kuenda nacho, yani sioni future. Kwa hiyo mwisho wa siku najikuta nikifanya kitu cha aina ile, ninakwama, ninaishia njiani, inabidi nikatafute kitu kingine. Mojawapo kosa lingine ambalo nimewahi kulifanya ni kutaka kuwa kamili, yani kwamba unakuta natamani kufanya kitu fulani, lakini wakati huo huo wa kuanza natamani kiwe kimeshajulikana au kimeshakuwa perfect, kimeshakuwa kimekamilika.
Ndio.
Na nikaja kujikuta naangalia hichi na kiangalia, yani nikikuta tu kina kasoro kidogo naachana nacho, naangalia hichi nikikuta kina kasoro kidogo naachana nacho. Mwisho wa siku najikuta nikiangalia naona mbona nimeshajaribu vitu vingi lakini hakuna ambacho nimekifanya. Mwisho wa siku nikaja kugundua kwamba ni kosa ambalo nilikuwa nalifanya, nilikuwa nataka kuruka hatua ya ukuaji au tunasema ni process, kwamba kama ni unataka mti ukipanda mbegu hauwezi kupanda mbegu leo, au unataka mti wa mwembe ukapanda mbegu ya mwembe leo afu kesho unataka ukaangalie kama mti umeshaota, itakuwa ni ngumu na wala huwezi kukutana na mti, bali utakutana na ardhi ambayo bado inasubiri ile mbegu kule chini ifanyiwe processing ianze kutoka kama mche wa mwembe.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwa sasa mojawapo ya makosa ambayo nilikuwa nafanya ni hayo, yani kwamba nataka kuanza biashara iwe imekamilika, na wakati huo huo unakuta sijafanya kitu chochote. Yani kwamba unajikuta wewe unataka kile unachokifanya kiwe tayari kimeshaanza kujulikana, ukienda ukikisema mahali kila mtu akielewe. Lakini kumbe mwisho wa siku unaweza ukawa umeanza kitu ukamwelezea mtu asikielewe na bado kile kitu kikawa ni sahihi, kwa sababu ni bado hakijakuwa, yani bado hakijaonekana.
Ndio. Ndio.
Unajua ukiotesha punje ya muhindi chini ya ardhi, alafu ukawaita watu ukaanza kuwaonyesha, kuwaambia hapa nimepanda mahindi, wanaweza wasikuelewe kwa sababu hawataona mahindi, hawataona punje za mahindi, wataona shamba ambalo liko wazi limelimwa, labda linaonekana kama kuna mashimo mashimo tu.
Mm.
Lakini ukisubiri baada ya muda, wiki mbili, wiki tatu, yale mahindi yakaanza kuchepua au yakaanza kuota, yakaanza kuonyesha ile miche, yani ikawa imeanza kuchomoza kwenye ardhi. Ukawaita watu ukawaambia, jamani, wiki mbili zilizopita niliotesha mahindi hapa, kidogo ataanza kupata mwangaza wa kile ambacho unawaambia. Kwa hapo nikajifunza kwamba kwenye kile ninachokifanya natakiwa nikipe muda.
Mm.
Kwa hiyo haijalishi kinaonekanaje kwa wakati ule, lakini natakiwa nikipe muda ili kiweze kukua na kuweza kutokeza na kuonekana. Kwa hiyo mojawapo ya makosa ambayo ninayafanya ni hayo kwamba nilikuwa nataka nianze kitu kikiwa tayari kimekamilika, na mwisho wa siku nikajikuta nafanya vitu vingi ambavyo havikuwa na ukamilifu hata kidogo. Nadhani nitakuwa nimelijibu pia swali hilo kwa kiasi.
Ya, shukran kwa majibu yako. Naona majibu yako yameenda vizuri sana na kuna kitu ambacho pia nimejifunza na naimani wale ambao wanatusikiliza pia kuna kitu ambacho wanajifunza kutokana na experience ambayo umeweza kushare na sisi. Lakini swali lingine la tano na la mwisho ambalo litakamilisha session yetu ya Akili 5 za Ushindi ni tunataka uweze kushauri vijana.
Ndio.
Tuko vijana wengi sana ambao tumefanya biashara nyingi sana, tumefeli sana katika hizo biashara ambazo tunazifanya, na mwisho wa siku tunaogopa kuweza kufanya biashara nyingine yoyote ile kwa sababu tunakumbukia historia nyuma ya zile biashara ambazo tulishawahi kufeli katika maisha yetu. Sasa unatushauri nini sisi vijana, au unashauri vijana nini haswa kwa wale ambao unakuta kwamba wanaogopa kuweza kuanza biashara kutokana na kufeli kwao kipindi cha nyuma katika biashara ambazo walishawahi kuzifanya? Unawashauri nini sana sana?
Ushauri wangu mkubwa ambao ninaweza kuwaambia ni kwamba hofu sio suluhisho, na kama hofu ingekuwa suluhisho basi watu wote ambao wanaogopa ndio tungekuwa tunawasikia ni mabilionea, au tungekuwa tunawasikia ni watu ambao wamefikia mafanikio makubwa katika kutumia vile vitu ambavyo viko ndani yao. Kwa hiyo watu wote wanaogopa, watu wote wana hofu, kwa sababu hofu ni kitu ambacho kipo kwa kila mtu ambaye ni binadamu, na kwa yoyote yule ambaye anafanya kitu ambacho ni kikubwa, lazima kunakuwa kuna mchanganyiko ndani yake wa hofu kidogo na ujasiri.
Ndio.
Lakini ambaye anafanikiwa ni yule ambaye anaweza kuwa na ujasiri mwingi kuliko hofu, yaani kwamba ana uwezo wa kuihimili ile hofu, yani akaikanyaga ikawa chini. Wanasema kuna msemo mmoja wanasema ndani ya kila mtu kuna vitu viwili, yani kwamba ni sawasawa na kuna mbwa mwitu ambaye ni mbaya, tunaweza kusema mbwa mwitu ni hofu, alafu kuna ndani yako wakati huo kuna tuseme, tuchukulie aina ya wanyama wawili ambao ni mbaya na mzuri, tuseme kondoo na mbwa mwitu. Mbwa mwitu ni hofu, kondoo ni ule au kondoo hapana, kondoo hawezi kuwa jasiri. Tuseme kuna mbwa mwitu, no, tuseme kuna simba na kondoo.
Ndio.
Kondoo ana hofu, alafu simba ndo jasiri.
Ndio. Ndio.
Wanasema ukimlisha simba, simba ndo atakuwa anashinda siku zote.
Ndio.
Ukimlisha kondoo, kondoo ndo atakuwa anashinda siku zote. Kwa hiyo kile ambacho unakilisha zaidi ndio kitakuwa kinashinda. Ukilisha hofu siku zote hautaka ufanye chochote. Ukiulisha ule ujasiri ulionao ndani yako siku zote utajikuta unajaribu na unachukua hatua kwa yale mambo makubwa ambayo unayataka. Na haijalishi hofu ni kubwa, haijalishi umezungukwa na watu wa aina gani ambao wanakutia hofu. Maanake kuna hofu za ile hofu ambayo inatoka ndani yako, kuna hofu ya kuogopa watu watasemaje, kuna hofu ya kuangalia yale makosa ambayo umeyafanya nyuma. Ziko hofu za namna mbalimbali, lakini kwa vyovyote vile hizo hofu hazitakusaidia kitu chochote.
Ndio.
Hizo hofu hazitakuletea hela, hizo hofu hazitakutoa hapo ulipo. Kwa hiyo kitu kikubwa au kitu pekee ambacho kitakutoa hapo ulipo ni ujasiri. Kwa hakikisha ujasiri ndio unakuwa mwingi kuliko hofu. Nadhani pia hiyo itakuwa nimeweza kujibu kwenye hilo swali.
Umejibu vizuri, na pia kuna vitu vingine ambavyo naona nilikuwa sivijui na nimejifunza pia, na imani pia na wengine ambao wako pamoja na sisi katika webinar hii kuna kitu ambacho watakuwa wamejifunza.
Ndio.
Mimi ningeomba niweze kushukuru sana kwa muda wako kuweza kuwa na sisi katika siku ya leo, na nashukuru pia kwa maarifa ambayo umeweza kutupatia na imani maarifa ambayo umeweza kutupatia tutafanyia kazi, na hawa ambao pia wanatusikiliza wenzetu wataweza kuyafanyia kazi katika maisha yao. Lakini kwa kuwa bado tuna muda, ningeomba niweze kuwakaribisha ambao wameweza kuungana na sisi katika webinar leo ambayo ni session kwa ajili ya vipindi vyetu vya YouTube. Kuna Mr. Kelvin Lewis na Abiana. Karibuni sana katika webinar yetu. Nitawa unmute kama mtakuwa na maswali yoyote ambayo mngependa kumuuliza Coach Jacob Mushi, muweze kumuuliza, au kama kuna nyongeza kwamba umejifunza nini katika webinar hii ya siku ya leo, basi ningeweza kukukaribisha ili uweze kutoa lile chochote kile ambacho umejifunza au lolote ambalo unalo. Karibu sana Mr. Kelvin Lewis. Naona Abiana amekimbia. Karibu sana Mr. Kelvin Lewis.
Asante sana Mr. Lazaro. Ya kwanza nashukuru pia nimekuwa pamoja nami katika webinar hii na nimefuatilia kwa umakini zaidi mahojiano.
Ndio, ndio.
Labda mimi cha kuongezea tu kinachotukwamisha sana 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 vijana wengi, hasa mmojawapo mimi nimekuwa
Ndio.
mhanga sana,
Ndio.
imeua ndoto zetu nyingi, yani imeharibu kabisa mipango ya wengi. Mbali na kama hivyo sasa tunajaribu labda ufanye biashara hii, au mbali na biashara labda unajaribu ufanye kitu hiki, au unakuta mwingine ana kipaji lakini sasa anabaki kuwa na hofu, nitakionyesha vipi katika jamii, anaacha kwa ajili ya hofu, anaacha kufanya kile kitu na uwezo wake unaisha.
Ndio.
Sasa tunabaki kuwa ni tegemezi tu, umeona.
Ndio.
Tunaweza kujiajiri kupitia hata kwenye vipaji vyetu tulivyo navyo, biashara ndogo ndogo, kwa kuta tukaanza kama hivyo. Sasa tuna mtu ukikutana na changamoto kidogo tu basi na hofu inakuingia, nimesha feli, hata nimepoteza muda wangu au nimepoteza hela yangu, mtaji umekufa tena, mtu anashindwa tena kunyanyuka tena kuendelea tena na safari, basi anagaidi, anaishia hapo hapo.
Ndio.
Unakuta hata na ndoto zake alizokuwa nazo kubwa, malengo aliyojiwekea yote yanakufa namna hiyo. Kwa hiyo tunabaki tena kulalamika tu sasa, lawama kwa serikali, lawama kwa nani kwa nani. Kwa hiyo nilichojifunza mimi ndio hicho.
Ndio.
Nashukuru sana.
Karibu sana Mr. Kelvin, na sisi tunafurahi sana kwa vitu ambavyo umeweza kujifunza katika webinar siku ya leo, na labda kusisitiza zaidi, usiache kuendelea kujifunza. Na naimani vitu ambavyo Coach Jacob Mushi hapa amefundisha hapa, na kuna vingi sana, ni vingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo labda kwa kumalizia ningependa
Ya, ni kweli unalosema kiongozi.
kwa hiyo kwa kumalizia ningependa kumkaribisha Mr. Jacob labda aweze kutoa neno lolote la mwisho ili tuweze kufunga webinar yetu ya siku ya leo. Mr. Jacob, karibu sana.
Asante sana, nimefurahi pia kumsikia Bwana Kelvin Lewis kwa mchango wake ambao ameutoa na turudisha nyuma ni hofu. Hata mimi naweza nikasema pia nimewahi kuwa na hofu, nimewahi kukumbana na changamoto hiyo ya hofu. Na katika uandishi, mojawapo wa kitu ambacho kilikuwa kinanifanyaga niwe kinanikwamisha, kinanirudisha nyuma ni hofu. Kuna siku nilikuwa na hofu nahisi hivi mimi nani ataenda kusoma kitu ninachokiandika, lakini nilipoishinda hofu nilikuja kushangaa kumbe kile ninachokiandika kinaweza kikasomwa hadi na watu ambao sikutarajia kama wangeweza kusoma, kwa sababu nilikubali ili kuishinda hofu na kuchukua ile hatua ya kwanza ya kuanza.
Ndio.
Nikaangalia hivi mtu ataelewa kweli hichi ninachokisoma? Lakini mwisho wa siku, mwanzoni utakuwa unaona makosa yako, lakini kadri unavyosonga mbele ndio unazidi kuwa bora kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa kama ni kipaji unacho, kama ni biashara unafanya, kama ni chochote kile ambacho umebarikiwa, usikubali kuiruhusu hofu ikawa ni sababu ya wewe kurudi nyuma au kutokufanya chochote. Chukua hatua moja, chukua hatua ya pili, chukua hatua ya tatu, alafu utaona matokeo. Kuna matokeo utayaona, yale matokeo yatakuwa sababu ya kukutia nguvu, kukupa hamasa zaidi ya wewe kutamani kusonga mbele. Na mojawapo ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nijisikie kuwa revealed ndani, yani kupata ule tunasema yani moyoni kule unasikia kama kuachilia ndani ya moyo, ni yale matokeo.
Ndio.
Unaweza kuwa unajikuta unafanya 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 ukapata matokeo tu kidogo, labda ni maoni, mtu ametoa maoni akasema kwamba makala yako imenigusa sana, maisha yangu nilikuwa nimekwama mahali, lakini nilivyosoma hichi kitu fulani najisikia nafuu, ninajisikia afadhali. Vile vinakuwa vinakupa nguvu, ina hichi kitu unachokifanya kina matokeo kweli, unaanza kupata nguvu ya kuendelea kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kwenye biashara, haijalishi unafanya biashara gani, ukiona umemhudumia mteja wa kwanza, mteja wa pili, wa tatu, mmoja akaja akamwambia biashara yako nzuri, nimependa nguo za hizi mashati unauza ni mazuri, nimependa kitu fulani, kile kidogo, yale matokeo, result itakufanya upate nguvu mpya zaidi ya kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo hakikisha una keep track ya zile result unazozipata kwa ajili ya kujipa kama hamasa ya kuendelea kusonga mbele zaidi na kushinda vitu kama hofu au changamoto, au pale mahali umefika umekata tamaa kabisa, unarudia, unaanza kupitia vile vitu ambavyo vilikuwa yale matokeo ambayo umekuwa unayapata. Unaanza kuangalia wale wateja ambao ulikuwa unawahudumia, unasema hivi, nikiacha hawa wateja wataenda kwa nani? Wameshakuwa marafiki zangu sasa, hawa wateja wataenda kwa nani tena? Kwa hiyo kidogo watakupa ile tena nguvu ya kurudi au ya kuendelea mbele zaidi. Hata kama ni mtaji ulikuwa umeisha, umepata hasara, usikimbilie kwenda kuangalia hasara. Hebu angalia wale watu uliokuwa unawahudumia, walikuwa unawasaidia, inakuwaje? Wataweza wakakupa tena nguvu ya wewe kurudi tena upya na kusonga mbele na kufikia yale mafanikio ambayo ulikuwa unayataka. Nadhani kwa kufikia hapo mimi nitakuwa nimefika mwisho, na nikushukuru kwa nafasi hii ya kipekee ya kuweza kuzungumza pamoja. Nadhani tutaendelea kufanya vipindi hivi zaidi na zaidi, na watu wote ambao watakuwa wanaisikiliza hii aidha ni kwenye YouTube, tunawakaribisha kila Jumapili kwa hizi session ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya kuendelea kujifunza, kwa sababu ndio njia nzuri na rahisi ya sisi wote kuzungumza kwa pamoja na kutoa maoni, na wote tukajikuta tumeweza kupata knowledge ya kutusaidia kwenye vile vitu tunavyofanya.
Ndio.
Asante sana Kocha Lazaro.
Shukran sana Mr. Jacobo kwa maneno mazuri sana ambayo na imani atatusaidia. Pia na mimi ningependa niweze kuwatakia usiku mwema na Mungu aweze kubariki. Tukutane tena katika sessions zinazofuata, na naomba pia tuweze kushare na watu wengine link ya hii meeting ambayo tutakuwa tunaifanya. Kwa hiyo naomba niwatakie usiku mwema na Mungu awabariki sana.
Asante.